Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, siku nyingine, wakati mwingine, Mwenyezi Mungu ameifanya siku hii, basi ndio siku tunakutana tena. Wakati huo tunakutana katika shule ile ile, shule ya Shilce, ambapo wanafunzi wametulia, wamekaa kitako kusikiliza yapi yale tumewaandalia siku ya leo. Shilce, Shilce, siku zote mzungu japo mweupe, kivuli chake ni cheusi. Inakuwa sababu ni gani? Mpenzi mtazamaji, kaa ndani kwenye mkao wetu usikilize siri. Kumbuka ndio siku ambapo vipindi hivi vinakupa nafasi ya kuweza kugundua kipaji chako, na sanaa ya Kiswahili ni nafasi kubwa zaidi kwa mujibu wa mchakato mzima wa CBE na CBC, ambapo wanafunzi hukutana nasi wanaweza kuonesha umahiri wao. Tutakuwa tunapiga mbizi na makafi kwenye bahari hii, napiga kushoto na kulia, tukiingia katikati basi tumefunga bao. Kumbuka jina langu ni Mtukwao Mathias Momanyi.
Bila shaka mtazamaji, ni shule iliyoanzishwa miaka 24 iliyopita na lengo la kuianzisha shule hii ni kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa wanamaliza shule ya msingi na walihitajika kujiunga na shule ya upili. Ni shule ambayo, mpenzi mtazamaji, inapatikana katika mitaa maarufu hapa jijini Nairobi, ukipenda wenyewe wanaita CT, ukingoni mwa Kabiria, eneo pana la Kawangware, eneo bunge la Dagoretti Kusini, gatuzi 047 Nairobi. Ni shule ambayo, mpenzi mtazamaji, imetoa majina makubwa kama vile mfanyabiashara maarufu hapa jijini Nairobi, wengi wanamjua Bwana Rapudo, vile vile pia mtangazaji maarufu wa shirika la Voice of America Kennedy Wandera. Kwa hiyo ni shule ambayo ina majina makubwa, ndiposa wanafunzi hawa wana changamoto kubwa ya kuweza kuendeleza silsila iliyoachwa ya jina zuri na watu mashuhuri katika shule hii. Mpenzi mtazamaji, ni wanafunzi ambao wamejikwamua kujizatiti kuhakikisha kwamba wanataka kujua mengi kuhusiana na lugha sanifu ya Kiswahili. Ndiposa shirika la utangazaji nchini KBC kupitia mbinu yake mahsus ya sanaa ya Kiswahili, ndege yake imetua katika anga tua takatifu ya eneo hili kukuletea sanaa ya Kiswahili. Karibu mtazamaji, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, kumbuka hatupo peke yetu, na siku zote sisi twapenda sanaa ya Kiswahili, lakini chura upenda maji, ila si maji moto. Je, wale wanaoendelea kushuhudia watatazama, watapenda nini? Twende kwao majaji tusikilize, wao ndio wanatathmini shughuli, si majaji katika mahakama, lakini majaji wanaogusia swala zima la maarifa ya wanafunzi. Twende kwake mzee wa kazi Bartholomew Kikichikombo, tusikilize sauti yake.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi. Ni katika awamu nyingine katika kipindi hiki cha sanaa ya Kiswahili ambapo tunakutana katika kaunti hii ndogo ya Dagoretti katika shule hii ya Shilce, ambapo tumekutana na wanafunzi hawa wanaofanya mfumo huu wa 844, yani tutaweza kubabadua na kuweza kubaini ikiwa wamefahamu stadi nne za lugha, yani kusikiza na kuzungumza, sarufi, kusoma na vile vile katika kuandika. Jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya JSJ Senior School na vile vile katika shule za upili, pia ni mhadhiri katika chuo cha walimu. Ni mmoja wa majaji ambao mtababadua kazi za wanafunzi namna watakavyowasilisha katika kitengo cha Chemsha Bongo, vile vile katika kitengo cha fasihi na bunge la mwanafunzi. Na natumai wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama husema asiyekujua hakuthamini. Nashukuru bingwa.
Barabara kabisa, tumpigie jaji wetu makofi. Upande ule mwingine, mpenzi mtazamaji, ameketi naye sako kwa bako Jaji Henry Mjileo Indindi, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Karatina. Babaye, kazi kwako.
Pana haja ya kupima neno tuzoele angu, tusizoee kusema hili ni teuo langu, huenda huji mapema angu yeza kuwa tungu, ikaja kukusakama na ukuposha kwa Mungu.
Pana
Pana haja ya kupima kwamba neno huwa ni la kwako likiwa ndani moyoni, lakini katu si lako likishavuka menoni.
haja ya kupima.
Kwa hivyo likutokako liweke kwenye mizani, linaweza kuwa cheko ama tusi kwa wendani. Pana haja ya kupima.
Pana haja ya kupima.
Henry Indindi.
Mpige makofi. Wajua katika maisha siku zote paka ashibi kitoweo matilaba yake ni panya. Hata tufanye namna gani, lazima mtazamaji ana haja ama una haja kutaka kujua mambo yatakuwa namna gani.
Bila shaka mtazamaji, ni shule ambayo iko chini ya mkurugenzi mkuu na mwalimu mkuu Bwana Meshak Oduke. Ndiyo jina fupi inaitwa Shilce, lakini kwa urefu Shikamoo Literacy Center, yani ni sawa na kituo cha kuwafanya watoto angalau waondoe ujinga na wawe waerevu. Wanasema siku zote elimu si utajiri, elimu ni kuondoa ujinga Na kusonga mbele. Ukiwa na elimu utaweza kudadavua vyema kati ya baya na zuri, na lipi la kufanya, lipi la kuacha. Mtazamaji, kipindi ndo kwanza kinaanza. Mahali popote ulipo, hii ni Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga nambari 1 unaoipenda nchini, runinga ambayo hadi kwenye changaraweni wanasema migomba haipandi ukamea, lakini amini usiamini, kwenye changarawe KBC inashika bila mufti. Ni Sanaa ya Kiswahili ni kipindi cha kipekee katika runinga za humu nchini ambacho huwapa wanafunzi fursa ya kuweza kuonyesha weledi wao katika lugha sanifu ya Kiswahili na kuwafiki, je, wamefunzwa nini darasani katika masuala ya lugha, sarufi, herufi, insha na kadhalika na kadhalika. Na kama tulivyokuambia leo hii tumetua katika udongo wa eneo hili la Dagoretti Kusini kukuletea Sanaa ya Kiswahili, na kipindi ambacho kina sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza kipaji changu, sehemu ya pili bunge la mwanafunzi na chemsha bongo, na sehemu ya tatu ni ukwasi katika fasihi na uchambuzi wake, na sehemu ya nne ni kujiachilia kwenye densi, ambapo wanafunzi hupata fursa ya kuweza kusakata rumba na sukusa. Mpenzi mtazamaji, lakini kwa sasa tupate vipaji vyangu. Je, watoto hawa wametuandalia vipaji gani? Kwa nini tuandike na wino ilhali mate tunayo mengi tu sana? Mtazamaji, faidika, elimika, burudika, changamka.
Jina langu ni Vivian Ayeta kutoka kidato cha nne. Nina wimbo ambao unahamasisha watu kuhusu hatari za ugaidi. Ni wimbo ambao niliutunga mwenyewe kwa sababu ya ugaidi unavyoenea nchini Kenya. Ugaidi ni tisho kubwa kwetu, wananchi wenzangu wa taifa letu. Kwa hivyo Wakenya ni wajibu wetu, tuwe na mbinu ya kumaliza. Ugaidi ni tisho kubwa kwetu, wananchi wenzangu wa taifa letu. Kwa hivyo Wakenya ni wajibu wetu, tuwe na mbinu ya kumaliza.
Majina yangu ni Bosco John, kidato cha nne. Nina wimbo ambao unasema ya kwamba masomo ni muhimu, ambao niliutunga mwenyewe. Asante, karibu. Oh, yeah. Mama ananieleza niende shule nisome, maana masomo muhimu. Mama ananieleza niende shule nisome, maana masomo muhimu. Ananieleza kwamba nipende vitabu vyangu. Maana katika maisha bila masomo siwezi. Nikisoma vyema nitaendesha gari, tena nikisoma nitajenga nyumba nzuri. Oh, nitasoma, nitasoma sitachoka. Maana nikisoma vyema nitaishi vizuri, nikisoma vyema nyumba nzuri ndajenga, nikisoma vyema maisha mazuri ndaishi. Maana masomo ya maana, bila masomo siwezi. Mama nanieleza mwanangu penda kusoma.
Zuzu aliyezoea susu hawezi fanya kazi kwa kasi. Zuzu aliyezoea susu hawezi fanya kazi kwa kasi. Zuzu aliyezoea susu hawezi fanya kazi kwa kasi.
Mpo hampo? Mpo hampo? Wanasemanga bidii ni kwa bidii, bidii ni ya mchwa. Nami ni kwa mimi ni gwiji wa vitanzandimi. Ni vibwage nisivibwage? Niko nawe vitatu.
Nibwage nisibwage? Cha kwanza, kitanda cha kata kimekatika katikati ya kata. Kitanda cha kata kimekatika katikati ya kata. Cha pili, mtungi mtungini mtungi umetungika. Mtungi mtungini mtungi umetungika. Cha tatu, chungu kimoja kimechungulia chungu kingine. Chungu kimoja kimechungulia chungu kingine. Niongeze cha nne. Kanga wa mhanga mwenye matanga ametangatanga tanga. Kanga wa mhanga mwenye matanga anatangatanga tanga.
Kwa majina ni Riz na nina mchoro ambao nimeuchora wa mbuga ya wanyama ambao ni wa porini, na niliwachora kwa sababu mimi ni mpenda wanyama wa porini, na ukiangalia hapa nina mchoro wa mnyama huyu anaitwa paa na huyu mwingine ni nyumbu. Sasa ninahimiza watu kuwalinda wanyama hawa kwa kuwa huwa wanasaidia nchi yetu ya Kenya kupata watalii ili kutupa pesa ili tupate kuinua jamii ama nchi yetu. Hapa nina mchoro wa CR7 ama unaweza muita Cristiano, na ukiangalia nilimchora kwa sababu ni mwanakandanda mashuhuri na ana sifa nyingi sana, na ni mchezaji kutoka timu ya Al Nassr huko Qatar, na nilimpenda kwa sababu vile anavyocheza kandanda sio kawaida ya wale wengine.
Kwa majina naitwa Dan Henry Nyamoko kutoka kidato cha pili. Nimemchora Rais mstaafu Barack Obama. Sababu yangu kuu ya kumchora ni kuwa ni Mwafrika wa kwanza, yaani ni mtu wa kwanza humu barani Afrika kuwa rais wa Amerikani. Pia hapa nimechora helikopta. Mimi nimeipenda hii kifaa. Ni kifaa nzuri ya usafirishaji. Hutumika katika uokoaji wa watu, ndipo maana mimi nimeamua kuichora. Pia hutumike na wanajeshi. Asante.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi hili kwenye sehemu yetu ya kwanza, kipaji changu. Nadhani umejionea wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji jinsi wanafunzi hawa walivyo na vipaji mbalimbali. Siku zote mimi husema Mwenyezi Mungu ana zawadi yake ambayo humpa binadamu. Kuna wale wanafunzi ambao watazoea kupata ama watajaliwa kupata alama ya A kwenye mtihani, lakini ukiwaleta katika uhalisia wa mambo hawana kitu. Wako kina sisi ambao tulipata D-, lakini ukitupa fursa ya kuonyesha kipaji alichotupa Mwenyezi Mungu, tunakuonyesha kupitia nini? Kuzungumza na lugha sanifu ya Kiswahili. Asikwambie mtu mtazamaji, wengi wanajidai na kujikiri eti lugha ya Kiingereza sio yenu, ni ya wazungu. Lugha yetu ni ya Kiswahili na Kiswahili kinalipa. Kama uamini, watizame Mwalimu Kombo Kikechi na Henry Mijeleo mwana wa Indindi. Wanakula, wanavaa, wanastadi, wanameremeta kutumia Kiswahili. Eti nini we, sijui Kiswahili? Wewe, hakuna kutojua Kiswahili, ni lazima. Hapa ndipo nakomea, lakini usiende mbali. Mimi nitakuwa nachukua pumziko fupi tu, lakini Mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa ndani ya kipindi hiki kuendeleza Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Na kukufahamisha tu mpenzi mtazamaji, mimi na Momanyi ni watu wawili tofauti. Mimi ni mtangazaji pekee, lakini Momanyi ni mtaalam, ni mwalimu Na vile vile pia ni mtangazaji. Kwa hiyo ana sifa mbili, na ulioona hapa majaji vile vile pia wana shughuli zao nyingine mbalimbali, walimu ni wachezaji, lakini vile vile pia wamebobea katika ulumbi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi kama KBC Kiswahili ndo nyumbani. Momanyi, kazi kwako.
Wala mpenzi mtazamaji, kila tunapokutana, kila tunapopatana, haya suluhu inapatikana. Nazungumzia kuhusu bunge la mwanafunzi, mahala pakubwa zaidi tunakutana na wabunge, nikizungumzia the young parliamentarians, yani nazungumzia vijana ambao wakienda bunge la Kenya wanakupatia taarifa. Basi kwanza kabisa wajitambulishe, jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Bridget Nzela kutoka kidato cha nne, shule ya upili ya Shilce.
Asante sana Bridget, mheshimiwa kutoka kaunti ya Mombasa, mpige makofi.
Jina langu ni Alvan Wakaria, kidato cha nne, shule ya upili ya Shilce.
Alva Makaria, mheshimiwa kutoka kaunti ya Kisii, makofi.
Jina langu ni Sylvia Andeyo kutoka kidato cha nne Shields.
Asante sana Sylvia Andeyo, mheshimiwa kutoka kaunti ya Bungoma, makofi kwake.
Obae Kevin jina langu, kidato cha nne, Shilce Secondary School.
Mheshimiwa Obae kutoka kaunti ya Nyamira, makofi kwake. Naam baba.
Elijah Shikuta, kidato cha nne, Shilce Secondary School.
Asante sana kutoka kaunti ya Kakamega, makofi kwake Shikuta.
Kagunda John, kidato cha nne, shule ya upili ya Shilce.
Gakunda kutoka kaunti ya Meru, makofi mpigie. Baada ya kusikiliza namna wanavyojitambulisha siku zote, tunawapa zamu ya kutaja mada ya siku. Mada ya leo inasemaje mheshimiwa?
Mada ya leo inazungumzia kuwa akili mnemba itachangia upotevu wa ajira.
Je, ni kweli maarifa ya mnemba, ukipenda akili mnemba AI, yameonekana yakikua kwa kasi kubwa zaidi ulimwenguni? Akili mnemba si swala la Kenya wala Tanzania ama Somalia, ni swala la ulimwengu mzima, ambapo wanasayansi na wanafalsafa wanasema ulimwengu umekuwa kijiji. Tunapowazia swala la akili mnemba, suluhu hupatikana kwa kila swali. Si ajabu baadhi ya wanafunzi siku hizi hata kazi za ziada wanafanyia kwenye akili mnemba, kwenye kitengo na kiungo kiitwacho ChatGPT. Je, ni kweli kwamba akili mnemba hupoteza ajira za watu wengi ama itapoteza ajira za wengi? Wabunge, mnakubali au mnakataa? Nyinyi mnapinga au mnakubali? Haya, tusikilize kutoka kwake mheshimiwa. Tetea wazo lako.
Na naunga mada hii kwa kusema kuwa tukiangalia katika siku za usoni, wakulima watapoteza ajira zao kwa sababu kwanza kabisa wale walio na mifugo wengi kama vile ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe hao wanahitaji kukamwa, lakini katika siku za usoni mashine ndiyo itakayokuwa ikifanya ile kazi ya kukama ng'ombe. Na tukiruhusu akili mnemba, tukiruhusu mashine haya kuja kati yetu, wakulima wale wadogo wadogo walioandikwa kazi watapoteza kazi. Pili, katika sekta ya matibabu, madaktari waliohitimu katika sekta ya upasuaji pia nao wataathirika vilivyo. Kwanza kabisa, madaktari hao watapoteza hamu ya kufanya kazi, manake mashine ndiyo yamechukua fursa ya kufanya ile kazi yao, huku madaktari wengi wakipoteza hata haja ya kusomea vipaji vyao. Asante.
Tumpige makofi mheshimiwa. Ninamuona pale mheshimiwa Obae kutoka kaunti ya Nyamira anashikwa na mchecheto kidogo. Unasemaje mheshimiwa?
Asante sana Bwana Kinara kwa fursa hii ya kuchangia mada iliyo mezani. Nasema akili mnemba itachangia upotevu wa ajira. Nami napinga, kwani nasema kwanza, akili mnemba inazindua kazi mpya ambazo zinahusu akili mnemba. Mfano, ukiangalia wataalam wa kutengeneza programu hii na hata wa kuidhibiti utumizi wake, na hata ukienda mkondo mwingine wanaofundisha watu jinsi ya kuitumia wanaajiriwa, na hata hivyo inaongeza ajira badala ya kupunguza. Pili, akili mnemba inaongeza ufanisi wa kufanya kazi.
Binadamu akishirikiana na akili mnemba anaweza kufanya kazi yake kwa ufasaha na kumakinika sana. Kwa mfano, ukiangalia hospitali za siku za leo, daktari hawahitaji kufanya vipimo vingi kama hapo awali, bali wanapotumia mashine hizi wanaweza kugundua pale anapougua mtu, na hata inamwelekeza daktari dawa anazompea mgonjwa ili akaweze kupata nafuu kwa haraka. Asante.
Kijana mwenye hekima kweli na mheshimiwa mwenye hekima. Mpige makofi. Katikati hapa kuna mheshimiwa hapa. Unasemaje?
Asanti Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii kujadili mada inayosema akili mnemba itachangia upotevu wa kazi na unga. Kwanza, utoaji huduma wa moja kwa moja. Hapo awali ingemlazimu mtu kwenda benki na kwenda benki kujisajili, lakini saa hizi mtu anaweza keti pale sebuleni atumie programu yenye iko kwa simu alafu ajisajili. So inachangia wale wafanyakazi wenye walikuwa benki wavutwe kazi juu kazi imerahisishwa na akili mnemba. Pili, matumizi ya mashine viwandani. Roboti moja inaweza fanya kazi ya watu 100. Sasa inamlazimu mwajiri kabla ya kuajiri watu wengi anunue hiyo mashine ama roboti aitumie. Ndio, asante Bwana Spika.
Makofi mheshimiwa amesema hapo ndivyo. Maarifa yataka ujuzi na ujuzi unataka maarifa. Unasemaje mheshimiwa?
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kusema kuwa akili mnemba haileti upotevu wa ajira, kwa sababu unapoangalia akili mnemba kwa wale wafanya biashara pale kazini, huweza kumfanya ule mfanyikazi kukumbuka wateja wao mahitaji yao kwa haraka, na pia anatoa huduma bora. Hii hufanya wateja warudi tena, na pia inaongeza ajira na ufanisi kazini.
Tumpige makofi mheshimiwa. Upande wangu hapa mama yetu mheshimiwa Women Rep kutoka kaunti ya Bungoma, unasemaje?
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii kuchangia mjadala unaosema akili mnemba itachangia upotevu wa ajira. Ni kweli. Tukiangazia ajira kwa walimu, kuna uwezekano mkubwa wa walimu kupoteza ajira zao. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha sasa ambacho vijana wengi wana rununu za kisasa ambazo wanazitumia katika masomo yao. Kwa hivyo wataona ugumu sana kufika shuleni, au wazazi wataona ugumu sana kulipa karo ya shule, wakiona kwamba mwanaye ama anaweza kutumia rununu yake kusoma akiwa nyumbani kuliko kulipa karo ya shule aende akasome kule shuleni. Pili ni ajira kwa makarani afisini. Tunapoangalia siku zinapozidi kusonga, watu wengi ambao wameajiriwa kama makarani katika afisi mbalimbali, kuna asilimia kubwa sana kwa kazi zao kudidimia. Sababu ni gani? Afisi nyingi zimegundua urahisishaji wa kazi kutumia akili mnemba. Kwa hivyo mkuu wa afisi anaweza kutumia akili mnemba kumrahisishia kazi pasipo na usaidizi wa mwanadamu ambaye ni karani. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba kazi kwa makarani inaweza kudidimia hivi karibuni.
Mpige makofi mheshimiwa huyo. Asante sana watazamaji wetu, asante sana mwalimu wa zamani wa Riruta Central Otunga anasema anafuatilia kipindi. Vile vile asante sana Zefania Nyarunda kutoka sehemu ya Kisii, na Recho Kwamboka Nyatundo anasema kipindi kinaboa, kina leta raha sana, wasalimie wanafunzi hao. Twende moja kwa moja kwake mheshimiwa, anasemaje?
Asante sana Bwana Kinara kwa nafasi hii ili nikaweza kupinga Hoja inayosema akili mnemba imechangia ukosefu wa ajira. Kwanza, akili mnemba imeweza kuwasilisha ufasaha. Mtu anaweza kuwasilisha ufasaha kwa njia ya ukakamavu, kwa sababu unaweza ungama data zako na kuwasilisha kwenye mahojiano ama ambapo unapoweza kuitwa kazi, na unaweza pia kupata hiyo kazi kwa urahisi. Tukiangalia kwanza, mtu kama vile mwana engineer anaweza pia kueleza vile atakavyoendeleza project yake, vile kama vile uwekaji wa simiti, mambo zinazohitajika kwenye sekta ya ujenzi. Pia tunaona akili mnemba inachangia uvumbuzi na uvumbuzi, ambapo tunapoona pale nyakati za kale paliweza kuwa na changamoto mingi, lakini vile akili mnemba imeweza kusaidia kuweza kushinda hizo changamoto ambazo zilikuwa na kuja na suluhisho. Kama vile hapo zamani wakulima wengi waliweza, mazao yao iliweza kuharibika kwa sababu hakuwa na mashine ambayo ingeweza kufanya hayo maziwa yasiweze kuharibika, lakini tunaona kwamba hiyo ujuzi wa mashine umeweza kukuja na sasa wafanyikazi wengi wameweza kuajiriwa kutumia hizo mashine. Asante.
Tupige makofi mheshimiwa. Mtazamaji, kumbuka katika matumizi hasi, akili mnemba imeonekana sana ikitumika hasa baadhi ya viongozi Afrika Mashariki, wengine wao wakiuawa, wengine wao wakionekana wafu katika majeneza. Hivi ni kwamba tunazo teknolojia, tusipozitumia kwa maarifa na ujuzi tutapoteza. Upotovu wa nidhamu na maadili katika matumizi ya akili mnemba ni swala la mjadala. Mzungumzaji mmoja aseme neno la mwisho kutoka hapa na wa mwisho hapa. Nani wa mwisho wa kuzungumza? Asemaje?
Asanti Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii tena. Ningependa kuwasilisha hoja yangu. Katika sekta ya usafirishaji, siku za usoni, utumizi wa magari yenye akili mnemba itaweza kufanya madereva kukosa kazi kwa sababu haitahitaji watu wa kuendesha gari hiyo juu itakuwa inajiendesha yenyewe. Asante.
Haya, upande huu wa mwisho unaafiki kusema namna gani mheshimiwa Obai?
Asante sana Bwana Kinara kwa fursa hii tena. Ningependa kusema kuwa akili mnemba haiko hapa kupoteza ajira, bali iko hapa kubadilisha mfumo wa ajira na kuunda nafasi mpya za kazi. Asante.
Wote wapige makofi mtazamaji. Ndiyo kazi njema kutokana na maarifa yao na uwezo wao, uelewa wao, weledi wao si mwisho. Tathmini hapo ulipo mtazamaji, jiulize, je, akili mnemba ina faida zaidi kuliko dosari? Ni sehemu kubwa zaidi ya kuandika insha kiuamilifu ya mjadala hapo ulipo katika KCSE. Usiondoke. Tukirudi tutakuwa tunazamia swala zima la chemsha bongo, alafu tusikilize sauti za majaji baadaye. Asante sana mtazamaji, naenda moja kwa moja katika sehemu ya fasihi. Tunachambua vitabu vitatu, lakini vile ambavyo ni viteule watatueleza wanafunzi wao. Kumbuka Bembea ya Maisha, Fadhila za Punda katika hadithi zetu za Mapambazuko ya Machweo, na ukiingia katika sehemu ya riwaya Nguu za Jadi. Swali la kwanza, kabla ya hapo wajitambulishe. Jina lako?
Obai Kevin, Obai Kevin jina langu, kidato cha nne.
Asante Obaye Kevin, asante sana.
John Kagunda, kidato cha nne.
Kagunda, asante sana.
Alvan Wakaria, kidato cha nne.
Asante Alvan.
Venali Singanji, kidato cha tatu.
Ewala, jina lako?
Sylvia Ndeyo, kidato cha nne.
Barabara kabisa.
Faith Moranga, kidato cha tatu.
Nani kama nyinyi? Swali la kwanza, eleza nafasi ya mwanamke katika Fadhila za Punda. Eleza nafasi ya mwanamke katika hadithi Fadhila za Punda.
Nafasi ya mwanamke katika Fadhila za Punda ni mwanamke anadhihirishwa kama chombo ambacho kinatumika na wanajamii. Kwa mfano, tukiona baada ya Luka kusahiniwa na Lee Imani, alimkejeli mkewe kwa kumpiga na hata kumfukuza.
Mpigie makofi, amejaribu sana. Swali la pili, taja na ueleze namna jazanda inavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi.
Kinaya inajitokeza wakati Yona anamchapa bibi yake Sara kwa sababu ya kumzalia watoto watatu. Kabla ya kushukuru anamchapa kwa sababu jamii na utamaduni nasema kijana mwanaume ndo anafaa anarithi mali.
Usivute sana, unaweza kujikuta umepotoka. Ehe, kinaya.
Kinaya inajitokeza wakati Yona anarudi nyumbani, anamkuta mkewe ambaye ni Sara amejilaza kochini. Badala ya kumwacha apumzike, anamwambia amwandalie chakula.
Mwandishi Timothy Arege amewajenga wanaume kwa njia hasi na chanya. Eleza. Tamthilia ya Bembea ya Maisha imewajenga wanaume kwa njia hasi na chanya. Eleza.
Imewajenga wanaume kwa njia hasi. Kwa mfano, Luka anaonekana mwenye dharau na kumtesa mkewe kwa kuwa anampiga kwa kuwa hajamzalia mtoto wa kiume, kwa sababu jamii inasema kuwa mtoto wa kiume ndiye airidhie fimbo ya mzee. Na upande mwingine inaonyesha wanaume kama kwa ni chanya kama vile Kiwa amesoma na amehitimu chuoni.
Katika ushairi tunayo mashairi ambayo katika vina vyake vimetiririka, vya mwisho na vya kati, ama vya ndani na vya nje. Shairi hilo ni shairi aina gani? Shairi ambalo vina vya nje na vya ndani vinatiririka, hilo ni shairi gani?
Tarbia.
Tena ni bahari gani?
Tarbia.
Mtiririko.
Mtiririko. Mpige makofi. Papo hapo pa ushairi kunao watungao, kunao waimbao, watofautishe.
Malenga ni yule ambaye anayetunga shairi na mlumbi ni yule mule anaimba. Mlumbi.
Mlumbi ni yule anaimba.
Ndio.
Wewe, anayeimba mashairi anaitwa manju. Akigani ni mgani tu, ama kikariri basi unamuita mtu wa kugani, mkariri tu. Swali jingine, katika fasihi tunazo sifa mbalimbali za bembelezi, zitaje.
Nyimbo za bembelezi huimbwa kwa unyenyekevu na mara nyingi huimbwa na walezi wanaowalea watoto nyumbani. Na pia nyimbo za bembelezi zina mtiririko wake na ni za sentensi fupi fupi.
Asante sana, amejaribu sana, mpige makofi. Maana ya ngano.
Ngano ni hadithi ambazo wahusika wenyewe huwa wanyama.
Wacha tuende kwa majaji wawape majibu.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hii ya fasihi, na pata kwamba kwa kweli kwamba wanafunzi wanazidi kujiandaa kwa katika uchambuzi wa vitabu hivi, yaani tamthilia, riwaya na hadithi fupi. Swali la kwanza lililenga fadhila za punda ambayo ina hadithi hiyo ipo kwenye kitabu cha Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Nafasi ya mwanamke, hakika nafasi ya mwanamke imetanda na kwamba wanafunzi walipaswa kurejelea kufahamu husika hawa wanawake ni akina nani katika kadhia hii. Mbona msomi, tunaona kwamba mojawapo sifa ni msomi, na hali hii imepitia kupitia Lilia ambaye amesoma hadi katika chuo kikuu. Pia mwanamke ni mlezi bora. Naona kwamba mamaye Luka amemlea Luka vizuri sana hadi anapofika naye pale kanisani kwa Pastor Lee. Vile vile ni mwenye jicho la nje, na hali hii na dhana hii inajipitia kuhusu yule hawara wake Luka ambaye alimpata Paruanja, Lilia alimpata Paruanja alipofika kwenye pale kwenye makao ya gavana. Vile vile katika afisi ya gavana, kumradhi, tunaona kwamba mwanamke pia ni mkakamavu. Lilia anajifunga kibwebwe Na kusafiri hadi kwenye afisi ya gavana kutetea nafasi ya penzi lake. Pia mwanamke ni mcha Mungu, naona kwamba Lilia anaandamana na Luka kila wakati anapokwenda pale maabadini. Vile vile ni mwenye utu, naona mamaye Luka kwamba anamtetea Lilia alipobaini kwamba nani alikuwa amemtesa. Vile vile ni mwepesi wa hasira, na dhana hii inapitia kupitia kwa mama Luka. Kuna dhana ya kinaya katika kitabu hiki cha Bembea ya Maisha, hakika pia ni sehemu kubwa na hoja ni nyingi, na kwamba ni kinaya kuona kwamba jamii inawabagua watoto kwa misingi ya kijinsia, ili hali watoto wote ni sawa. Serikali pia haijamakinika. Ni kinaya kuona kwamba serikali haijamakinika kuleta usawa wa matibabu katika nini? Katika nchi hii, na ndiposa tunaona kwamba kuna hospitali za mjini ndio siko bora zaidi kuliko za vijijini. Bunju pia ana vyumba vine, lakini wapata kwamba hamruhusu mamaye kulala kwenye kile chumba. Yona pia anawatenga mabintie kwa misingi ya kijinsia, lakini baadaye wapata kwamba tunaona kwamba ni kinaya kikubwa kwamba anawategemea hawa mabintie bintiza ambao wamefanikiwa si haba. Jamii pia inasifia ufanisi wa akina Neema baada ya kuona Neema alikuwa amepiga hatua maishani, lakini mwanzo ilikuwa inawabagua kiasi cha kwamba aliambia Yona afunge ndoa ili amuoe mwingine atakayemsalia mtoto wa kiume, yani anasema hana mrithi halali.
Naam.
Neema pia hafahamu maendeleo. Neema pia ni kinaya kuona kwamba hafahamu maendeleo ya mwanaye kwa sababu kwamba Lemi ni kijakazi ndiye aliyemweleza kwamba mwanaye alikuwa na talanta na alikuwa anaelekea wapi pale shuleni siku ya Jumamosi, na alikuwa anafanya vizuri.
Naam.
Bingwa wanafunzi hawa akiwa wamejaribu, nitawapa asilimia ya cha. Nashukuru sana.
Mwalimu Indindi.
Ni kinaya kwamba wanaume wanawalaumu wanawake kwa kuzaa watoto wasichana, ili hali tendo la kuleta watoto ni ushirikiano kati ya mwanamume na mwanamke.
Kweli.
Nije kwenye bembezi, kuna takriri ya maneno lala toto lala, lala lala lala. Kuna maneno yenyewe lahani au toni ya kuimba nyimbo hizi kutoka kwa unyenyekevu na upole, kwa sababu huwezi kumkaripia mtoto au kumzomea wakati unapoimba.
Kweli.
Nafikiri jumla ya haya ni kwamba mfanye mazoezi ya kutosha kwenye sehemu hizi zote pamoja na ushairi ili muive kisawasawa kabla ya kufanya mtihani.
Basi mtazamaji, kumbuka katika sanaa ya Kiswahili unaposikiliza rindimo ama unaposikiliza sauti, kumbwaya siku zote haisemi uongo. Hapo ndipo tunapokuandaa katika fikra na saikolojia kuingia katika sehemu ipendayo ya densi, tuone namna gani utakuwa na sakata rumba, utakuwa unazunguka 360, tuone itakuwa vipi. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, niite mtu kwao Mathias Momanyi, usipime.
Naam, mtazamaji, baada ya kumaliza sehemu yetu ya fasihi na uchambuzi, sasa ni bayana tunaingia kwenye sehemu yetu ya mwisho ambayo wanafunzi aghalabu wanaipenda sana. Ni sehemu gani, mpenzi mtazamaji? Sehemu ya densi, ambapo kuna vibao wenyewe wanavichagua, alafu DJ anachezesha santuri, alafu wanafanya mambo kuwa mambo. Wanafunzi wanafunzi ha! Haya, wale wa densi, kazi kwenu. Mimi naondoka.
Hatuna lio na nitaka we kwanuna wazim na wazim kwani umepandwa na wazim na wazim na wazim kwanuna wazim na wazim kwani unalio na nitaka kwanuna wazim na wazim kwani umepandwa na wazim na wazim na wazim awe kwanuna wazim na wazim na wazim. Una katika zile pilka pilka za kupita nilikuta Sister Rita nikabuta zile za niaje sister kaza kuni size nikameona Batista 2 months down sana shinda kini text na deni mimi tu she can't fuck with the rest anasema kakoredi hata kukuwa mistress super pasi kanisa mbona na confess kwanza unanibo pendi vile unanifuata.
Naam, mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Tumekipika chakula kitamu tukakila, sasa ni wakati angalau wa kuweza kupumzika. Momanyi, digestion Kiswahili ni nini?
Eh bwana. Mmemeng'enyo.
Mmeng'enyo wa chakula umeng'enye meng'enye meng'enye.
Tumemeng'enya mzee.
Hadi Jumapili ijayo, kipindi sawa na hiki, tumekuwa wako. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Maasalam.
Haya basi, kutoka Kilimani mpaka Golini, kutoka Kiriaini mpaka Kiminini, tumefika sehemu ambayo tunasema sanaa ya Kiswahili bado tunatamba. Mwanangu, kuna mwingine hata
Hakuna.
Hakuna.
Haya basi, tunazidi kutesa na kutamba. Kila unapopata fursa basi ukose kujigamba nasi. Andika kwenye mtandao, zungumza nasi kwenye info@kbc.co.ke, unaweza kuandika md@kbc.co.ke, ama unaweza kutoa maoni zaidi kwenye vipindi @kbc.co.ke. Mambo ni mazuri zaidi. Kumbuka unaweza kutuandikia pia katika inbox, andika Rashid Mwamkondo, unaweza kuandika Mathias Momanyi ili tuweze kupata fursa pia kukualika ama tuweze kufika katika shule yako. Kumbuka huu si mwisho, ni mwanzo na uanza mwisho. Twapiga mbizi leo na makafi katika bahari hii, lakini haishi siku zote. Elimu ni bahari na elimu ni pana. Hatuwezi kukamilisha leo sanaa katika shule moja tu. Katika kaunti nyingine, siku nyingine, wakati mwingine. Jina langu ni Mathias Momanyi, niite mtu kwao Bingo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.